Wow, okay, namna hiyo mambo ni mazuri kabisa mpenzi msikilizaji wa 97.1. Hii ni Ngome ya Watoto na kumbuka tu kila siku ya Jumamosi kuanzia majira ya saa 2 mpaka majira ya saa 4 Ngome ya Watoto inakuwa iko hewani kwa ajili ya wewe mzazi, kwa ajili ya wewe mtoto pia, kwa ajili kujifunza lakini kuburudika, kuelimika, na tunakupa nafasi ya kuweza kusikia vipaji mbalimbali vya watoto kwenye Nyota wa Wiki, lakini pia malezi ya watoto ni sehemu ambayo tunatumia kuweza kujifunza kipi ambacho kinakuwa ni sahihi kuweza kukifanya kwa wewe mzazi kwenda kwa mtoto, lakini kwa wewe mtoto kwenda kwa mzazi, jinsi gani uweze kuishi na watoto wenzio, jinsi gani uweze kuishi na mzazi, jinsi gani uweze kumfurahisha pia Mungu. Hata maandiko anasema tuishi kwa kuwafurahisha wanadamu pamoja na Mungu. Usimfurahishe Mungu peke yake au usimfurahishe mzazi peke yake, tufurahishe wote. Na cha kufanya msikilizaji, endelea kutuma ujumbe wako mfupi kupitia namba ya hapa studio 0761 555151, 0761 555151. Kumbuka tunapewa nguvu kupitia madhabahu ya Ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni kwa mwonaji kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha Baba Lao. Na kwa siku ya kesho, naizungumzia siku ya Jumapili, kuna ibada nzuri kwa ajili ya kwako mapema kabisa kuanzia majira ya saa 12 asubuhi ibada inakuwa inaanza. Fika bila kukosa, panga kufika Kimara Temboni jijini Dar es Salaam kwa mwonaji kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, ndio ambaye anakuwa anatupa nguvu kwa masaa mawili haya ndani ya Ngome Injili kuhakikisha tunaendelea kubarikiwa kujifunza pia. Kwa siku hii ya leo katika kipengele chetu cha kwanza tuko na tumepata nafasi ya kuweza kutembelea katika shule nzuri kabisa ambayo inajulikana kwa jina la Glady Hope Daycare Center ambayo inapatikana Kionda Mkundi Banana. Ndipo sehemu ambako leo tumeweza kuweka kambi na tutaweza kuzungumza mengi. Kwanza kabisa nimekutana na ambaye mkurugenzi wa shule hiyo ameweza kutupokea vizuri. Yupo hapa kwa ajili ya kuweza kutukaribisha, kutupa ukaribisho, na anayo machache ya kuweza kuzungumza na wewe, lakini pia nitampa nafasi aweze kutoka kifupi historia ya shule hii, ilianza lini mpaka hapa tunapokwenda kuiona, ina wanafunzi wangapi, ili tuweze kujua sasa vipaji ambao tutakwenda kuvisikiliza hapa vimeanzia wapi. Hawa ndo ambao wanavitengeneza, hawa ndo wanavikuza na kuvilinda zaidi. Karibu sana msikilizaji. Na moja kwa moja nimkaribishe sasa hapa, atajitambulisha kwa majina yake mwenyewe mheshimiwa huyu. Mimi siwezi hata kugusa jina lake moja, msikilize. Karibu sana mheshimiwa.
Asante. Kwa majina naitwa Lydia Rogati Kuzo, ni mkurugenzi wa Glady Hope Daycare Center iliyopo Mkundi Banana, Morogoro. Kituo chetu cha Glady Hope Daycare Center kilianza mwaka 2019 tarehe 1 mwezi wa pili, kikiwa na watoto watatu. Katika watoto hao mmoja ni mtoto wangu Gladness Nguzo. Na sasa mpaka hapa tunapoongea kituo hiki sasa kimeshafikisha miaka 6. Kwa hiyo sisi kama Glady Hope tunajivunia, lakini pia tunamshukuru Mungu, tunaishukuru jamii kwa kutuamini na kutuletea watoto. Kituo chetu kinalea watoto wadogo umri kuanzia mwaka 1 mpaka miaka 5. Glady Hope Daycare Center tunalea, lakini pia tunatoa huduma ya malezi, lakini pia tunatoa huduma ya elimu. Tuna michezo mbalimbali ya kumjenga mtoto kiakili na kimwili pia. Sambamba na hilo, ukimleta mtoto wako hapa Glady Hope Daycare Center anakuwa tofauti na alivyokuja. Tunajivunia mafanikio kwa sababu pamoja na kuwa ni kituo cha watoto, lakini pia sisi tunafundisha. Watoto wetu wanaenda kwenye shule mbalimbali, tupo na ushirika wa shule mbalimbali kama Uzima Daycare, kama Safepa, lakini pia Green Apple. Kwa hiyo watoto wanaposoma hapa wanaenda kufanya interview kwenye shule zingine, wanakubaliwa na kuingia Standard 1. Glady Hope Daycare Center ina mazingira mazuri na inatoa elimu nzuri kwa ajili ya kumjengea mtoto wako kesho yake. Karibuni sana wazazi wote Glady Hope Daycare Center. Na sambamba na hilo pia shule yetu ina usafiri sasa. Napenda kuwatangazia jamii, shule yetu ina usafiri. Popote ulipo itamtoa mtoto wako na kumleta hapa Glady Hope. Karibuni sana sana sana.
Haya, sawa. Na msikilizaji, na mimi na wewe umeweza kusikia kile ambacho ameweza kukizungumza mkurugenzi, na natamani kuweza kujua ni vitu gani ambavyo tutaweza kuvipata hapa kwa siku ya leo ambavyo wameweza kuviandaa kwa ajili ya sisi ambao tumewatembelea hapa, lakini kwa ajili ya wewe ambaye umepatembelea hapa kwa njia ya radio ambao unaendelea kutegea sikio 97.1 Arise FM Radio kokote kule uliko, na kwa wewe ambaye uko sambamba na sisi, tutumie ujumbe mfupi Tuambie uko wapi, unaitwa nani, kupitia namba ya hapa studio 0761555151 tuweze kufahamu na kusikiliza ni vipi ambavyo wameweza kutuandalia, kama tutasikia ngonjera ama tutasikia hadithi hapa, kuna nyimbo ambazo ziko hapa tuweza kuzipata. Karibu sana.
Asante sana. Hapa leo tutaweza kusikia hadithi, watoto watahadithia hadithi, lakini pia kutakuwa na nyimbo, lakini pia tutaweza kuona mtoto anaweza kujitambulisha yeye mwenyewe, lakini pia kutaja vitu mbalimbali kwa lugha ya Kiingereza. Asante.
Okay, naamini na zaidi ya hivyo vya watoto ambavyo wako navyo ambao wako nyumbani kwa wazazi na wale ambao wanakuwa wanatufuatilia, kuna kitu ambacho wataweza kujifunza kutoka kwa walezi ama walimu wa watoto hawa.
Yeah, tuna kitu ambacho walimu wameandalia wazazi, kwa sababu tunapoelekea kipindi cha likizo sisi tunakuwa tayari tunafunga majukumu, sasa yanakuwa kwa wazazi. Kwa hiyo kupitia walimu watatoa mada kuhusu wazazi kuwapokea watoto katika kipindi hiki cha likizo.
Asante sana. Haya, msikilizaji, twende breki fupi, alafu nikirejea moja kwa moja ni wakati wa kuweza kuwakaribisha ama kuwaruhusu sasa watoto ambao niko nao hapa Glady Hope waweze kutuonyesha vile vitu ambavyo wameweza kuviandaa moja kwa moja. Mtumishi asiyekuwa na mipaka, Mheshimiwa Anko Sammy, bado niko na wewe, endelea kubaki hapo hapo, na kama kawaida tukisema Anko Sammy huyo na yes, wa. Asante sana kwa mzazi, asante kwa wewe ambaye pia unaendelea kutuma ujumbe wako mfupi hapa studio. Tarejea.
Ngome ya Watoto inakupa nafasi ya kusikiliza hadithi za watoto, malezi ya watoto, nyota wa wiki. Vile vile unapata nafasi ya burudani moto moto. Ni Ngome ya Watoto 97.1 Arise FM Morogoro. Anko Sam huyo ndani ya Ngome ya Watoto 97.1 Arise FM Morogoro.
Anko Sammy huyo. Hatari sana, hatari sana. Tuko live kupitia 97.1 Arise FM Radio. Sawa, namna hiyo msikilizaji, unazidi kubarikiwa, unazidi kufurahi, unazidi kuenjoy. Jumbe ni nyingi, na kila nitapokuwa nikipata nafasi ya kuweza kupitia nitafanya hivyo kupitia namba ya hapa studio 0761555151. Lakini kwa wewe ambaye unakuwa aidha umesahau ama umepitiwa, nikukumbushe tu kwa siku ya kesho tuna ibada kubwa Ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, kwa muonaji kuwa na Mwalimu Musa Richard Mwacha, usikose. Na ibada hii inakwenda kuhusu moja kwa moja mapema kabisa kuanzia majira ya saa 12 asubuhi na ibada inaisha mapema. Mimi niseme asante, bado niko na watoto katika shule nzuri hii ambayo nimepata nafasi ya kuweza kuweka kambi kwa siku ya leo, Glady Hope Daycare Center. Na asante tena kwa mara nyingine kwa wewe ambaye kutuma ujumbe wako mfupi hapa studio. Leo pamechangamka sana hapa na nimepokea vizuri, nje ya kupokelewa vizuri, kuna vitu vingi vizuri ambavyo pia najifunza kwa vile ambavyo vimeweza kuandaliwa hapa. Kumbuka tu nipo Mkundi Banana katika shule inaitwa Glady Hope Daycare Center ambayo iko Mkundi Banana, na moja jambo ambalo limekuwa zuri ni kwa wewe mzazi na msikilizaji kuweza kujifunza. Hebu sikiliza kwa makini hiki ambacho madam hapa yuko nacho, na katika malezi ya watoto anasema Anko Sammy, kuna jambo nataka kuzungumza na wazazi, kuna mahali wanafeli, kuna mahali wanakosea. Basi mahali gani? Mimi nikupe nafasi uweze kumsikiliza mwalimu ambaye pia ni mlezi pia watoto wanapokuwepo mahali hapa, anayo mengi mazuri ya kuzungumza, kila na cheo chake atakitambulisha mwenyewe. Karibu sana madam, kwa majina na uweze kuzungumza na wasikilizaji.
Asante. Kwa majina naitwa Madam Scholar, ni mwalimu mkuu hapa Glady Hope, natokea Glady Hope Daycare Center. Asanteni sana. Katika siku yetu hii ya leo tutazungumzia kuhusu malezi ya watoto. Malezi ya watoto katika ni nyumbani pamoja na shuleni. Katika malezi ya watoto si kwamba ni swala la baba, si la mama, si la dada, ni la watu wote. Tuwe makini na watoto wetu tunapokuwa nyumbani, tunapokuwa shuleni, hasa katika kipindi hiki tunapoelekea likizo, likizo fupi. Katika kipindi hiki tunapoelekea likizo, wazazi tuwe makini na watoto wetu.
Katika michezo, katika malezi, katika kila kitu. Mzazi, tunajua sasa hivi wazazi wapo bize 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 sana, lakini usiache kumfuatilia mwanao. Tunajua watu sasa hivi wameacha swala la mtoto ni la dada, swala la mtoto ni la nani. Hapana, swala la mtoto ni la wote. Hata kama mzazi unaenda kazini, unaenda wapi, hakikisha unamwangalia mwanao. Dunia kwa sasa hivi imeharibika sana. Tunapokuwa likizo, unamwacha mtoto yupo na mjomba, yupo na shangazi, yupo na bibi, haujui mtoto ameshindaje. Wazazi tujitahidi kuwakagua watoto wetu katika masomo, katika shuleni, nyumbani anapocheza, rafiki anayecheza naye, haujui rafiki gani anacheza naye, dada anayeshinda naye nyumbani. Vitendo ni vingi, ni vingi, ni vingi sana. Wazazi tujitahidi tuwe makini na watoto wetu. Ukatili wa kijinsia umezidi sana sasa hivi. Wazazi tunawaacha watoto wetu na kaka na dada na mjomba na shangazi, hatujui wanafanyiwa nini. Sasa hivi tukio baya linafanyiwa na ndugu kabisa aliyekuwepo nyumbani. Hivyo wazazi tujitahidi kuwa makini na watoto wetu, tuwachunguze. Upo bize Jumatatu mpaka Ijumaa, basi katikati ya hizo siku za mbili, Jumamosi, Jumapili, kaa na mtoto, muulize maendeleo yake shuleni anaendaje, muulize shuleni anacheza na nani, walimu wake shuleni wapoje, nyumbani anacheza na nani, dada akirudi anamfanyia nini. Muulize. Kuwa na urafiki na mtoto, kuwa na urafiki na mtoto inasaidia sana kuliko tukisema tuwaachie dada. Ni mambo mengi yanatokea siku za wiki ambazo sisi tunaenda kazini, tunadamka asubuhi, tunarudi jioni, hujui mtoto kashindaje, kama akarudi kaumia, kafanyaje. Hivyo tunawaasa wazazi wawe makini sana na watoto.
Okay, sawa. Umeweza kuzungumza mengi mazuri na mimi binafsi kwa niaba ya wazazi, kwa na wenyewe wazazi wanao ya kwao ya kujiuliza, wanatamani kuweza kujua mambo mengi sana kutoka kwa walimu ambao wamekuwa wakiishi na watoto wao kwa muda mwingi, huenda kuliko wao wamekuwa na muda mfupi, labda weekend unakuta na penyewe si muda wote unaweza kuwa na mtoto, na mtoto naye anahitaji kucheza, muda mwingi anakuwa anacheza akiwa nyumbani. Mimi huwa najiuliza, natamani kufahamu, huenda na mzazi mwingine huwa anajiuliza, kumekuwa watoto mnawapatia homework. Zile homework kwanza kabisa anatakiwa afanye mtoto mwenyewe au anatakiwa mzazi amsaidie kufanya mtoto, na zile homework wakizifanya wenyewe? Zungumzie hili swala la homework ambayo mmekuwa mkiwapatia watoto wanapokuwa nyumbani.
Asante sana kwa swali zuri. Hilo ni kweli, kesi hizo tunazipata na tunaziona hata hapa shuleni kwetu. Jamani mzazi, swala linaloitwa homework au kazi ya nyumbani, ile ni kazi ya mtoto, kazi ya mtoto na sio ya mzazi. Unakuta mtoto, mwalimu amemwandikia mtoto kazi afanye, inakuja, unajua sasa huyu mtoto bado hawezi kuandika vizuri, lakini kazi inarudi imeandikwa vizuri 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 sana. Unajiuliza, hivi ni kweli? Na sijui mnawafundisha, sijui unafanya, unamuuliza umeandika mwenyewe? Ndio. Umeandika mwenyewe? Ndio. Ukija kumbana ndo nakwambia dada kaniandikia, mama kaniandikia. Hiyo sio sawa, kwa sababu hiyo unakuwa yani unamrudisha nyuma mtoto. Mtoto sisi walimu tunajua huyu bado hajajua kuandika, na ndio maana tunampa kazi ya nyumbani ili akairudie kuandika. Ila mzazi unapochukua jukumu la kumsaidia unakuwa unakosea na unamlemaza. Akirudi na kazi ya nyumbani muache afanye mwenyewe. Akikosea mpe ufutio afute, mwambie andika jinsi mwalimu alivyokuelekeza. Hivyo nawaomba wazazi na walezi, watoto wanaporudi na kazi za nyumbani au homework, usimpe dada amwandikie, tunaomba muwasimamie tu. Atoe daftari lake, mpe penseli yake, aandike mwenyewe. Tunaomba nyie, tunachoomba ni usimamizi tu.
Okay, sawa. Leo tumekuja kugundua kwamba kazi za nyumbani kwa wewe mzazi, jukumu lako ni kumsimamia, yani kuhakikisha unamkumbusha kazi ambayo umepewa uje ufanye nyumbani umeifanya, yani msimamie aifanye, na sio kwamba wewe ukae uanze kumfundisha andika hiki, alete mkono wako unamwandikisha, yani si ndio hivyo mwalimu?
Ndiyo, ni kweli.
Okay, sawa. Na kuna mwingine ambaye amekuwa anafurahi hapa, amekuwa anasema umeona sasa mtoto anamwambia, amekuwa akikwepa pia majukumu. Kuna wakati mwingine kuna mtoto anaenda kwa mzazi anamwambia nisaidie jambo fulani, labda hesabu au masomo mengine, lakini mzazi amekuwa akikwepa, hataki kushiriki. Na je, mzazi hana jukumu lolote la kwamba hata inaweza kuwa sio kile ambacho amepewa na mwalimu, lakini inaweza kuwa naye anamwelekeza kama ni hesabu afanyeje kwa zingine, yani majukumu pia kumfundisha nje ya kazi zile ambazo mnakuwa mnawapatia. Mzazi anaweza akafanya hivyo, au ni kwamba anakuwa anaingilia majukumu yasiyokuwa yake kwa kumfundisha mtoto anapokuwa nyumbani?
Hapana, haingilii majukumu wala yaani haingilii majukumu, ila ni kusaidiana. Hatujakataa kumsaidia, kumsaidia unamsaidia na kumwelekeza unamwelekeza. Kitu akijui unamwambia hii sio A, hii A haiandikwi hivi, inaandikwa hivi. Hesabu hii umekosea, inafanywa hivi, inafanywa hivi. Hiyo ni kumsaidia, na ukimsaidia atazidi kujua zaidi kuliko ukisema usimsaidie kabisa. Kumsaidia hatujakataa mwasaidie, msaidie, mwelekeze. Kikubwa usimuandikie, muache aandike mwenyewe.
Sawa, umezungumza vizuri kwa uzuri, na mzazi naamini na wewe kuna vitu ambavyo unavipata, endelea kutuma ujumbe wako mfupi hapo. Mimi nitapitia ujumbe wako ambao unaendelea kunitumia saizi kupitia namba 0761555151, ikiwa tu leo ni tarehe ya 22 ya mwezi wa pili 2025, ni wakati mzuri kabisa wa wewe mzazi sasa kuweza kutuambia ni kipi ambacho umeweza kujifunza kwa siku ya leo, kipi ambacho kupitia Glady Hope Daycare Center ambacho umeweza kukipata, umeweza kuongeza knowledge yako kwa kile ambacho unakifahamu, na tungetamani sasa kuweza kufahamu mengine. Kumekuwa kuna masuala ya kwamba watoto wamekuwa hata mtaani au shuleni wamekuwa wakija, mimi mwalimu fulani simpendi. Mwamuzi mwalimu gani unampenda? We madam fulani nampenda sana, nampenda sana. Kwa hiyo kuna masuala ya kwamba watoto kuna watu wanawapenda, kuna watu wanawachukia, na ili unalizungumziaje?
Asante sana. Hii ni kweli, watoto yani, na mtoto hakufichi, wanasema mtoto hadanganyi. Unaweza ukamuuliza mwalimu nani unampenda? Mwalimu unampenda? Mwalimu fulani nani umpende? Mwalimu usimpende, anafanya nini? Hivyo jamani, kikubwa ni upendo. Watoto ni kweli na watoto ni malaika, lakini kikubwa ni upendo, tupendane na watoto kweli wanasema, lakini saa ingine mtoto anaweza akasema ukweli na akasema uongo. Kwa eneo la shuleni wote watoto wanapendwa na wote watoto ni sawa na haki zote zinatolewa kwa watoto wote. Hivyo mzazi unaweza ukamuuliza, na mzazi mwingine anamuuliza hivyo kwa kumjaza mtoto. Ehe, mzazi ukuta anamuuliza tu, mwalimu gani anapiga sana, mwalimu gani anafanya. Mzazi sio vizuri, unamjaza sumu mtoto kwa walimu wake. Mzazi unamuuliza mwalimu fulani unampenda nani? Mwalimu fulani, mwalimu nani umpende? Mwalimu fulani. Kwa sababu gani? Mtoto anakuwa ananipiga huyo. Jamani, sio kweli. Lakini tusiwajaze watoto maneno kwamba mwalimu huyu mpende, mwalimu huyu simpende. Ukimwambia hivyo mtoto anashika, anakuja kuambia ndio, mimi mama kaniambia mwalimu huyu nimpende, mwalimu huyu nisimpende. Jamani, Mungu katuambia tupendane, wazazi tuwe na upendo na watoto na wote tuwe na upendo na watoto wetu.
Haya, sawa. Na umeweza kaa vile umezungumza kwa hisia sana. Kuna mzazi yote ambaye alishai kukuletea vigoma ama alishai kuja hapa kulalamikia kwamba kwa nini umempiga ama kukuuliza kwa nini unamchapa mwanangu, kwa nini unamkaripia mwanangu? Ilishai kutokea wewe kama wewe kesi kama hii?
Kesi kwa sisi shuleni tunazipata nyingi sana. Mzazi, mtoto umemwadhibu kakosea, mtoto umemwadhibu kwa kawaida, na adhabu ya kawaida tu. Ehe, ila mzazi anakuja, kwa nini umempiga mwanangu? Jamani wazazi, hata Biblia inaandika.
Unamjibu nini? Mzazi akija kama hivyo unampokeaje?
Nampokea vizuri, karibu, ananiambia mwanangu amepigwa kwa saa, ameniambia kapigwa hapa. Namwambia ndiyo, ameadhibiwa kwa kosa hili na hili na hili.
Kwa hapo mzazi utapimisha kwamba ili kosa mwalimu kafanya makusudi au ili kosa ni sawa kupata adhabu.
Kuna mzazi aishaye kumleta mwanafunzi hapa na akamwambia, mwalimu, huyu mtoto wangu mimi huwa apigagwi.
Hapana, kwa hapa shuleni kwetu hatujawahi kupokea taarifa hiyo.
Hamjawahi kupokea kesi kama hiyo? Basi sawa msikilizaji, nilikuwa najaribu tu kuchokoza chokoza maswali kwa kuwa kuna watoto wetu wengine bwana, watu wanasema mimi mtoto wangu apigagwi, mimi mwenyewe sijai kumpiga, we ni nani we mwalimu unanipigia mtoto wangu? Na of course kumchapa mtoto si kumchukia bali ni kumrekebisha. Hata Biblia inasema usimnyime mapigo mtoto. Jamani toto, usinyimwe fimbo. Ikiwezekana ukikosa wiki nzima hujachapwa shule, nenda tu kwa madam, mwambie madam, naomba unitandike. Kwa nini? Maandiko yamesema usitunyime fimbo. Kwa hiyo vitu fimbo haiui na iwe na kila kitu ni kuwa na kiasi. Mtoto akikosea unamwelekeza kawaida, wakati mwingine unamuonya kwa maandiko yanavyotaka. Kwa hiyo kuna swala watoto bwana huwa wanakuja na vitu shuleni. Kwa hapa ikoje? Vitu kama hivyo vipo kwa sababu kuna malalamiko mengi. Watoto wangu mimi nikimpa mandazi aende nao shule mwalimu anakunywa, nikimpa juisi mwalimu anakunywa. Hii ikoje kwa hapa? Je, kupata kesi kama hii wazazi watuhumu kwamba mnatumia vitu vya watoto wao?
Asante. Ila hilo sisi kwa shuleni kwetu tunazuia. Mtoto anakuja na daftari na penseli na chupa yake ya maji tu basi. Yeye atakuja na daftari, penseli na chupa yake ya maji. Hivyo vitu vya kula kwa shuleni kwetu sisi haturuhusu na wala hatujapata taarifa kama hiyo kutoka kwa mzazi yoyote.
Sawa, mimi nikushukuru sana madam. Tukumbushe jina wa madam nani?
Naitwa Madam Schola kutoka glady hope Daycare Center, ni mwalimu mkuu hapa shuleni. Karibuni sana.
Glady Hope Daycare Center, na mimi bado niko hapa na kinachofuata sasa msikilizaji ni kuweza kupitisha katika vipaji ambavyo nimevikuta hapa vya moto kwelikweli. Wako wanaoimba, wapo wanaosimulia mahadisi, wapo ambao wanatega vitendawili vyao na kuvitegua, na mimi leo nitashindana nao, nitakuwa na vya kwangu, nitawauliza, watajibu, watakosa, najua wao wataniuliza, mimi nitapata bwana. Msikilizaji, usikae mbali na redio ya kwako, kubwa zaidi endelea kumwambia ndugu jamaa na rafiki kuweza kusikiliza kupitia masafa 97.1 Arise FM Radio Morogoro. Tunapewa nguvu na madhabahu ya ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni kwa mwonaji kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha baba lao Kimara Temboni. Kwa siku ya kesho kuna ibada kwa ajili ya kwako msikilizaji, si ya kukosa hii, kuanzia mapema kabisa saa 12 asubuhi. Mimi ni mtumishi asiyekuwa na mipaka, Mheshimiwa Anko Sammy. Anko Sammy huyo wao ndola kwangu jina. Endelea kubaki hapo, mimi nitarejea tupate mapumziko mafupi. Wow. Msikilizaji, hao ni watoto kutoka Glady Hope Daycare Center ambao pia umeweza kuwasikiliza wakiweza kuonyesha vipaji vyao vya nyimbo. Watoto oye! Mambo? Mko vizuri? Haya, sawa kabisa, sawa. Mko tayari? Mko tayari? Anko Sammy huyo. Aya, bado Anko Sammy huyo. Hatari sana, hatari sana. Tuko live kupitia 97.1 Arise FM Radio. Watoto oye! Kupitia nini? Arise FM. Ah, safi kabisa, Arise FM. Safi kabisa, na tupo kwenye ngome ya watoto. Sema ngome ya watoto. Sijasikia, sema ngome ya watoto. Tuwasikiza nini? Tuwasikiza nini? Kupitia nini? Safi kabisa, safi. Ehe, unaitwa nani?
Jackson Venasi Xaveri Kilanza.
Haya, unaitwa nani? Aya, kumekucha. Unaitwa nani?
Dailani.
Unaitwa nani?
Dailani.
Ailali. Dailani. Unaitwa nani toto?
Gleison.
Ah, safi wewe, safi. Grayson nani?
Gleison Mazola.
Nani ana sauti kama ya huyu? Haya, unaitwa nani?
Marco.
Marco nani?
Tajmo.
Nani?
Tajmo.
Unaitwa nani toto?
Salia.
Nani?
Salia.
Salia. Nani mwingine? Haya, okay, haya, unaitwa nani?
Faisal.
Faisali. Faisali nani?
Faisal Ramadhan Msindo.
Okay, sawa. Unaitwa nani?
Aidhi.
Aizi nani? Haya, Twalibu. Twalibu. Na unaitwa nani?
Alhadi.
Alhaji. Alhaji nani?
Alhaji.
Alhaji ndio jina lake? Eh? Alhaji. Hey, nitaacha ulimi hapo. Unaitwa nani?
Alhadi.
Ah, hivyo hivyo.
Alhadi.
Alhadi. Unaitwa nani?
Elad Michael.
Yaani mnafanana sasa, nisije nikawachanganya. Nani mwingine bado hajajitambulisha? Mko wengi eh? We tayari. Haya. Unaitwa nani?
Esther.
Esther nani?
Michael.
We una nini? Kitendawili au nini? Unataka kuuliza swali au nini?
Kitendawili.
Ah, sawa, baadaye utauliza. Wewe unaitwa nani?
Nasa.
Nasa nani?
Masana Wakuki.
Haya, wewe unaitwa nani?
Mu.
Mudrik. Aise, nani hajaongea? Haya, taratibu. Unaitwa nani?
Ebe.
Ebeneza. Ah, unaitwa nani?
Alisi dada.
Alisi dada, jamani. Anaitwa Alisi dada. Alisi dada, unaitwa nani?
Esther. Esther.
Esther nani?
Esther Constantini. Esther Constantini.
Na wewe? Mu. Ah, wewe ushajitambulisha. Haya. Haya, nili, anaitwa nani huyo?
Zakaria.
Zakaria. Unamwambiaje? Uko haya, anakuambia njoo mwenzio anakupenda. Unaitwa nani?
Dani.
Dani. Haya, Dani. Sawa kabisa. Msikilizaji, haya, nadhani sasa mi kijiti nikikabidhi kwa walimu kwa taratibu ambazo zingine wameweza kuziandaa hapa. Haya, naombeni nipite watoto wazuri. Anko Sammy huyo. Haya, safi safi safi.
Hello children. Are you happy? Aya, asanteni sana. Kwa sasa hivi katika kipindi cha michezo na vipaji vya watoto tutakaribisha kaka Faisali atusimulie hadithi.
Haya, karibu. Ongeza sauti, ongee kwa sauti.
Alitokea fisi.
Jina, jitambulishe.
Faisali.
Unasoma shule gani?
Gadio.
Na okay, una nini? Una hadithi? Tusimulie sasa hadithi.
Hadithi.
Hadithi njoo kweli njoo utamkolea.
Kachumvi ndi ndani ya wali. Hivyo hivyo. Ehe,
Alitokea chui, madenge na tembo. Tembo alikuwa anaenda kununua mboga, akakutana na madenge. Madenge akamwambia, chukua, chukua, chukua inyanya.
Sikilizeni hadithi.
Haya, akamwambia haya. Akaenda nyumbani akapika akapika akala. Alipokula wanaenda nyumbani walikula wamekula kula, wanaenda tena dukani, akampa karoti. Wanaenda nyumbani wanakula kula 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 kula. Akakutana na chui na madenge. Madenge Akasema twende nyumbani kwetu. Akasema haya. After akamwambia twende nyumbani kwetu, nyumbani kwetu kuna vitu vizuri. Haya. Akaenda akamwambia kaa hapo, kaa hapo. Haya. After Madenge akaenda kununua mboga. Akaenda kununua mboga akutana na chui. Akamwambia chui, twende huku. Haya. Akamwambia twende, twende pamoja. Haya, akaenda akakutana na Madenge. Madenge akamwambia twende dukani kwetu, kuna vitu vingi. Haya, akamwambia akampa.
Akampa vitu dukani. Okay, na hadithi yetu imeishia hapo. Haya, hadithi yetu haya, we nataka huku mmesikiza hadithi? Haya, mtu mmoja anyambia amejifunza nini kwenye hadithi eh. Haya, mkono. Unaitwa nani?
Naitwa Grayson.
Umejifunza nini kwenye hadithi? Hadithi si umeisikiliza?
Ndio.
Umejifunza nini? Mtoto anunua mboga. Ah, safi. Haya, kakae. Mwingine? Esther. Esteli. Unaitwa Esther nani?
Mr. Michael.
Esther Michael, umejifunza nini?
Nimejifunza kupika.
Kupika. Safi kabisa, makofi. Haya, safi. Karibu mwalimu.
Asanteni sana. Tunaendelea na kipengele kinachofuata. Watoto wataonyesha vitu wanavyofundishwa darasani. Kuna watakao count number na watakao mention letter A up to Z. Karibuni sana. Daniel Richard, come here. Introduce yourself. Start your name.
Hello, my fellow. My name is Danny. Number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50.
Safi.
My name is Travis. I'm here to present letter A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. My name is Saia. I come Mkundi. I'm a girl. I like ice cream. My school name is Graduate. My teacher name is Madam Asha. Thank you.
Hey.
My name is Gleison. I'm here to present colors. Blue color, purple color, green color, orange color, black color.
Good.
Thank you.
Thank you. Couple of hands. What's your name?
My name is Latifa. I'm here to present animals. Zebra.
Repeat. What's your name?
My name is Latifa. I'm here to present animals. Zebra, elephant, elephant, lion, sink.
Thank you. Safi. What's your name?
Nana Sura.
Hey, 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 hey. Okay.
Nana Sura. I come from Kundi. I'm a girl. I like ice cream. My teacher name is Madam Scholar.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Hello, my fellow. My name is Kathy. I'm here to present fruit. Apple, mango, lime, papaya, pineapple, grapes. Thank you.
Thank you.
Hello, my fellow. My name is Esther. I'm here to present part of the body. Head, shoulder, knees and toes, eyes, nose, mouth, tongue. Thank you.
Sawa, namna hiyo msikilizaji, unazidi kubarikiwa, unazidi kufurahi, unazidi kuenjoy. Jumbe ni nyingi, na kila nitapokuwa nikipata nafasi ya kuweza kupitia nitafanya hivyo kupitia namba ya hapa studio 0761555151. Lakini kwa wewe ambaye unakuwa aidha umesahau ama umepitiwa, nikukumbushe tu kwa siku ya kesho tuna ibada kubwa Ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, kwa muonaji kuwa na Mwalimu Musa Richard Mwacha, usikose. Na ibada hii inakwenda kuhusu moja kwa moja mapema kabisa kuanzia majira ya saa 12 asubuhi na ibada inaisha mapema. Mimi niseme asante, bado niko na watoto katika shule nzuri hii ambayo nimepata nafasi ya kuweza kuweka kambi kwa siku ya leo, ni safi Glady Hope Daycare Center, na tunaendelea kupata vipaji ambavyo watoto hawa wanavyo. Wameweza kuzungumza mengi kwa ajili ya kwako. Una chochote cha kuzungumza, karibu sana kupitia kuacha maoni ya kwako, lakini usisahau pia kutembelea platform zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, na izungumzia Facebook pamoja na Instagram. Instagram andika Arise Media 97.1, Facebook vile vile andika Arise Media 97.1, utatupata kwa uzuri. Acha maoni yako na sisi tutakuja pia kuyapitia, kusoma kwa kile ambacho umeweza kutuandikia. Na tunakwenda kumalizia sasa. Kwenye kumalizia huwa kuna utamu mwingi, na ninaye hapa madam atajitambulisha kwa majina, lakini atatuambia kipengele gani ambacho kinakuwa kinafuata. Hii ni kipengele cha burudani. Burudani. Watoto, watoto. Ah, safi safi, Anko Sammy huyo.
Wow.
Haya, mkae hivyo kwa utulivu, tumsikilize mwalimu nini kinafuata. Karibu sana mwalimu.
Asante. Kwa majina naitwa Madam Asha, ni mlezi katika kituo cha Glady Hope Daycare Center. Kipengele kinachofuata tutaenda kushirikiana kuimba nyimbo tofauti tofauti tukiwa na watoto wetu. Good morning, good morning. Good morning, good morning. We are happy to see you. We are happy to see you. Lion, lion. Lion, lion. Peter touch me, touch my body, touch my
Leader.
Down, down the river. Down, down the river. Stella was a fat mommy. Washing her clothes. Like this. Like that. Abala bala apu. Abala bala apa. Enjoy maharage. Enjoy maharage. Baby popo. Tena popo. Baby popo. Jump, jump. Jump, jump. Jump very high. Jump very high. Popo pilala. Popo pilala. Popo pilala. Apart. Apart. Together. Apart. Apart. Together. Apart together. A, B, C, D. E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, Z, X, Y, Z, Z. Elia, Elia, mama anasema usichote maji kwenye mto ule kuna mdudu mkali jina lake mamba. Hello children. Hello children. Rabbit is sleeping with one eye. You rabbit, you rabbit, you rabbit, you. You rabbit, you rabbit, you rabbit, you. Rabbit kabambe kabambe. Rabbit kabambe kabambe. Rabbit kabambe kabambe. Good morning, our teacher. Our teacher, how are you? Good morning, our teacher. How are you? They are pointing to the window. They are pointing to the door. We are fine, thank you, teacher.
Safi kabisa, safi kabisa. Naamini msikilizaji umeenjoy, umebarikiwa sana. Basi mimi mpaka kufikia hapo na kuwa nimefikia mwisho kabisa. Tunamalizana na watoto wazuri wazuri, wako wengi. Toto, mmeenjoy, mmefurahi. Jumamosi ijayo nije tena, nije tena, mnanikaribisha? Ai, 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 ai. Sasa kama nataka nije tena, nataka mnimbie nyimbo. Esther, Esther, Esther.
Haya, asante. Basi msikilizaji, asante. Mimi nitarejea hapo na kuja kusoma ujumbe wa kwako na tutakuja kusikiliza zile hadithi za watoto ambazo nimeweza kuandalia kutoka studio. Tumesikiliza hadithi za watoto kutoka hapa nilipo, lakini kwa sasa ni wakati mzuri kuweza kusikiliza hadithi za watoto kutoka studio. Mpaka wakati mwingine tena, mimi nikushukuru sana Anko Sammy, na kuwa sina la ziada mpaka wakati mwingine tena. Bye. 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 Thank you. Mbarikiwe. Haya, asanteni. Asante, asante. Haya, asante. Asante, asante. Asante. Ai, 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 ai. Haya, bye. Haya. Bye, bye. Haya. Haya, bye, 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 bye. Jamani, 0735971971 anipigie sasa mtoto kwa muda huu pia 0735971971 namba ya kuweza kunipata hapa studio. Nipigie kwa muda huu ili tuweze kuzungumza, niambie unaitwa nani, kutokea wapi, mtoto mzuri, tuweze kuupigia mwingi. Inapendeza sana. Tazama ilivyo vyema ndugu wakikaa pamoja na waanko zao na wajomba zao. Okay, katika laini ya simu, halo.
Shikamoo.
Marahaba toto, naongea na nani toka wapi?
Naongea na Siti kutoka Espa.
Sweetie toka maeneo ya Yespa.
Ndio.
Vladi mzima
Mzima.
anasemaje?
Mpo mzima tu.
Aya, na umejifunza nini?
Nimejifunza upendo na busara ni bora kuliko fedha.
Hebu rudia tena.
Upendo na busara ni bora kuliko fedha.
Aya, science, upendo na busara ni hebu rudia tena mtoto, neno zuri sana ile, afu nataka pia wasikilizaji wazazi pia liwaingie vizuri. Ehe, umesema?
Upendo na busara ni bora kuliko fedha.
Umemaliza kabisa. Asante sana. Nikumbushe nani kutokea wapi?
Sitiveta kutoka Espa.
Aya, nisalimie watu wawili haraka haraka hapo.
Nasalimia bibi yangu kutoka Mwanza, anaitwa Sitiveta.
Anaitwa nani? Wajina. Wa pili nani?
Wa pili dada Eliza
Dada Eliza akiwa wapi?
Njombe.
Njombe hiyo, Njombe moja. Asante sana. Wasalimie sana Yespa.
Haya, ngoja ndo kusalimia.
Sawa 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 sawa.
Halo.
Mambo.
Poa.
Haya, kwa faida ya wasikilizaji waambie wewe unaitwa nani, kutokea wapi?
Vladi kutoka Espa.
Jamani, nilikumisi wewe.
Haya.
Haya, msalimie mtu mmoja Vladi. Nani hapo haraka haraka, mtu mmoja ambaye anakuja kichwani kwako ukiambia umsalimie.
Jalaleweka kutoka Espa na dada Ana kutoka Mwanza.
Haya, asante. Wasalimie sana hapo ulipo. Okay, moja ya mabinti ambao pia anasema okay, sante. Ananiambia anaitwa Hamisi Sanyo kutoka maeneo ya Kasanga. Anko Sammy, upendo ndo kila kitu. Wow, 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 wow. Msikilizaji katika laini ya simu, halo. Toto. Mambo, mzazi. Mtoto.
Sawa.
Marahaba, Shedi. Asante sana. Shedi kutokea wapi?
Mjini Morogoro.
Mjini Morogoro.
Shule ya msingi Mtwara.
Jina lako nani? Jina lako nani?
Naitwa Juma.
Asante sana Juma, tokea maeneo ya shule ya Mtawala.
Na upendo.
Tuwe na upendo. Okay, asante sana. Hebu watu wawili wako, wasalimie watu wawili haraka haraka, watu wawili. Juma, mjomba anaitwa nani mjomba?
Mjomba. Mudi.
Anaitwa Mood Guy. Lakini pia wa pili nani? Wa pili anaitwa nani mama?
Mama. Mosho Hela.
Asante sana. Wasalimie sana Mtawala Juma.
Haya.
Aya, yes. Mudi. Mudi umesalimiwa bwana. Okay, yes. Katika laini ya simu, halo. Halo. Kwenye laini ya simu, halo. Msikilizaji. Mambo?
Shikamoo.
Marahaba. Ongeza sauti kidogo, naongea nani tokea wapi?
Toto. Jamani, mtoto.
Hayo.
Naongea na nani?
Robert.
Jina lako nani?
Robert.
Kutokea wapi?
Azimio.
Kutokea Azimio. Wow, mtoto mzuri. Asante sana. Wasalimie sana Azimio.
Haya.
Okay. Mtoto. Sawa, watoto wetu hao. Anasema naitwa Agnes kutoka maeneo ya Morogoro. Asante sana Agnes. Okay, na msikilizaji hapa katika laini. Hello.
Hello.
Mambo.
Poa.
Naongea nani toka wapi?
Agnes kutoka Kionda,
Agnes tokea maeneo ya Kihonda. Kionda kubwa Agnes. Kionda sehemu gani?
Jakaranda.
Jakaranda. Asante sana.
Tuwe na upendo.
Tuwe na upendo jamani.
Ndiyo.
Jamani, asante sana. Wasalimia watu wawili, sijui wamsalimia nani na nani.
Namsalimia mama yangu kutoka Morogoro,
Anaitwa nani mama yetu?
Consolata,
Consolata. Wa pili anaitwa nani?
baba yangu Emili.
Emily. Aya, asante sana Agnes Emily. Aya, wasalimie sana Jakaranda.
Haya.
Aya, ni mtoto anaitwa Agnes huyo toka maeneo ya Jakaranda. Sawa kabisa. Ananiambia anaitwa Hamisi kutokea maeneo ya Kasanga. Anko Sammy, upendo ndo kila kitu. Asante sana Hamisi. Lakini naye msikilizaji hapa katika line, hello.
Hello.
Mambo. Mambo. Marahaba, naongea na nani? Jackie. Kutokea wapi? Najati. Kutokea wapi Najati?
Kasanga.
Kasanga. Oh, Najati wa mama Najati. Najati, una miaka mingapi?
Mitatu.
3. Unasoma?
Kisami.
Chichomi.
Tupendane.
Tupendane. Alafu wewe Najati tuende shule wewe. Aya, asante. Unamsalimia nani?
Bibi yangu.
Nani?
Bibi yangu.
Bibi yako. Na mwingine?
Baba.
Aya, asante sana. Msalimie anakunong'oneza baba. Okay, asante sana Najat. Aya, ni Najat wa Manajat tokea maeneo ya Kasanga. Naambiwa baba. Hey, hiyo nimeisikia baba. Aya, katika laini ya simu, halo. Mzazi. Mambo.
Four.
Naongea na nani?
Ruti.
Nani?
Ruti.
Kutokea wapi? Ongeza sauti jamani, kama unavyoongeaga na baba au mama jamani. Mambo?
Four.
Ehe, safi kabisa, unakuja. Unaitwa nani?
Ruti.
Okay, kutokea wapi?
Wanyuki.
Manyuki. Asante sana, kutokea Manyuki.
Pendo.
Upendo. Unasoma darasa ngapi?
Ya kwanza.
La kwanza, shule gani?
Ya sita.
Okay. Mnaimbaga nyimbo shule? Niimbie nyimbo ya shule moja, niimbie nyimbo ya shule moja.
Sa, sa,
Aya, asante mtoto. Kiamani gi gi. Halo?
Vipi?
Marahaba, ujambo mtoto mzuri?
Jambo.
Unaitwa nani, tokea wapi?
Mimi naitwa Nishon kutoka Kigoma.
Kutoka Kigoma. Okay, kwa sasa uko Morogoro.
Niko Morogoro.
Okay, asante. Karibu sana.
Upendo tu.
Upendo tu ndo kila kitu. Aya, asante sana.
Haya.
Una kipaji gani mtoto wangu?
Kipaji. Sina kipaji.
Una kipaji jamani, hata cha kutangaza hauna?
Mtangazaji bado sina.
Nini cha mpira?
Ninacho.
Cha mpira unaje? Kwa sababu siwezi kukwambia. Cha kuimba?
Chote ninacho.
Cha kuimba unacho? Hebu imba tu, nyimbo gani unataka kutuimbia?
Baadaye.
Anko Sammy anachokitafuta atakipata. Kwenye kipaji cha kuimba anachokitafuta atakipata. Okay, msikilizaji katika laini ya simu, halo.
Shikamoo Anko Sammy.
Marahaba, nani Upendo?
Joani.
Oh, Joan tokea maeneo ya jamani, ni wapi? Kichangani au wapi?
Area 5.
Area 5. Ah, si ndio huko huko bwana. Joan, kwanza ulikuwepo wapi wewe? Bwana umepotea sana.
Nipo.
Eti. Haya.
Ndio.
Haya, asante sana Jo, salimia watu wawili, wasalimia watu wawili Joa.
Namsalimia mama yangu Lilian.
Anaitwa nani? Mwingine?
Namsalimia baba yangu Nicholas.
Anaitwa nani? Okay, una kipaji gani cha kuimba?
Ndio.
Nyimbo gani za shule?
Ndio.
Haya, shule niimbia kidogo ya nyimbo ya shule kidogo.
Area 5 nakupenda. Area 5 nakupenda.
Okay, Jo. Hapo mwanzo umeanza na kupiga ngoma dudu. Zilikuwa ni ngoma zile? Ah, hebu anza tena.
Area 5 nakupenda.
Ah, asa. Ah, umeanzia katikati. Haya, asante, asante na mimi nakupenda Area 5 huko huko. Kaza kana vigoma fulani dudu. Dudu afu anakataa. Katika laini ya simu, halo. Toto. Jamani we.
Ale.
Mambo?
Poa.
Naongea na nani?
Nom.
Nani?
Nom.
Mam.
Nom.
Unasoma wapi?
Shule ya msingi.
Shule ya msingi inaitwaje?
Toelo. Toelo.
Towelo. Ah, okay, asante sana. Una miaka mingapi?
4.
Una miaka 4. Unasoma darasa ngapi?
Chekechea.
Ah, chekechea. Safi. Unajua kuimba nyimbo za shule kule, kama nyimbo ya shule au nyimbo yote shuleni ambazo kama bata mabata au nyimbo yote ya shuleni unaweza kutuimbia kidogo?
Mabata.
Yoyote? Karibu.
Mabata wadogo wadogo yanaogelea kwenye safuri
Imba, imba toto, imba, imba, imba tu.
ya bustani, yanapenda kuruka kuruka.
Kwa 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 twende.
Haivai bila viatu.
Aya toto. Aya, asante sana. Mi nikupe nafasi wasalimie pia watu watano, utaweza? Aya, watu wawili, salimia watu wawili. Nani unamsalimia na nani?
Mama na baba.
Na nani mwingine?
Mamdogo.
Aya, na huyo anayelia nani anaitwa?
Abrahamu.
Aya, mwambie asilie. Haya, bye bye bye. Unasalimia wengine unamwacha Abrahamu jamani, analia.